Ni hapa kwetu kwenye mtaa wa Kalehe kujulisha ya kwamba mchana wa leo tariki 3 mwezi wa 7 kumekuwa avion ya PAM kuanguka kwenye shamba ama pembeni ya miti ya kijiji ya Musinga kwenye village ya Manira. Ilikuwa ndege ya PAM ilikuwa natokea Goma kujielekeza Bukavu, kwa kutana habari tumepewa. Na ndani ya ndege hiyo kulikuwa watu saba. Kulikuwa ndugu wa Banoir, watu weusi watatu na wazungu weusi wane na wazungu watatu. Kwa neema ya Mungu wametoka wote wazima. Tuseme ya kwamba ndege hiyo ilipatwa na panne technique ama magumu ya ndani, na kwa hiyo Mungu alisaidia watu hawakukufa. Na magharibi ya jioni sasa hivi kumetoka ingine ndege kutokea Goma ya MONUSCO imewachukua kwenye kiwanja cha Kabumbu ya hapa Ihusi Kalehe, na watu walikuwa ndani ya hofu wametulia. Tuseme ya kwamba kwenye ndege ilianguka, kulikuwa iliangukia ililunguza nyumba mbili, nyumba mama Njanja na ingine nyumba ya udongo kidogo. Neema ya kwamba hatupoteza mtu, lakini vifaa vilipotea hapo ndani. Tujulishe ya kwamba tena hii mambo ya vita imerudia tena, kuna tena mshtuko narudia tena kwenye ng'ambo ya Minova ambamo tena bomu zimeanguka leo kwenye kunaitwa masomo ya Vahe, village ya Vahe, na tumepata mama moya kujeruhiwa vikali na woga imerudi tena ndani ya ndani yetu ya Minova. Tunaambia tena population tujipe moyo, tulie ya kwamba majeshi wetu wanaendelea kufuatilia na kulindia population usalama na kupigana na hao watu wanajificha wa adui. Lakini tulicha kwamba tena tumepata wengine wakimbizi kutoka huku na kule wa kusema wanakimbia hiyo vita. Ni hayo kwa jumla tunayo kama habari kwa jioni ya leo kwetu hapa Kalehe. Toma Bakenga, mkuu wa mtaa wa Kalehe, asante.